Ilifika hata wafanyabiashara kuwekwa ndani kwa kutumia TAKUKURU na polisi na kuzusha sintofahamu hadi Mheshimiwa Rais alipoingilia kati na kutuliza hali ya hewa. Hatuoni nia njema kwa watendaji wa serikali kutekeleza agizo hilo.
Alafu akatokea mtumishi anahoji kauli ya rais, huyo ujue uwezo wa utambuzi wake bado ni mdogo, bado anakuwa hamuelewi vizuri rais ni nani.
Ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Kagera akitoa kero za wafanyabiashara mbele ya mkuu wa mkoa Albert Chalamila juu ya changamoto wanazokumbana nazo ikiwa ni sambamba na usimamizi wa maagizo aliyoyatoa Rais Samia.
Kiuhalisia ni kwamba biashara inakamuliwa kiasi kwamba hata uwezo wa kuendelea kulipa hicho kinachotakiwa kulipwa haupo. Na ndiyo maana yapo matukio mengi TRA kudai madeni kwa kukamata benki akaunti za wadaiwa au kuweka ndani kwa kushindwa kulipa kodi muda stahiki, na TRA au halmashauri au taasisi nyingine kutoza faini na kutumia hata askari kukusanya mapato. Ilifika hata wafanyabiashara kuwekwa ndani kwa kutumia TAKUKURU na polisi na kuzusha sintofahamu hadi Mheshimiwa Rais alipoingilia kati na kutuliza hali ya hewa iliyokuwa imechafuka. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuonea huruma na kutuelewa, vinginevyo biashara nyingi zilikuwa ifungwe. Tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa usimamie utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alilolitoa kwa kufutia wafanyabiashara madai ya kodi na tozo za miaka ya nyuma yaliyotokana na kushindwa kutekeleza sheria ya wakati huo au vikosi maalum kuibua madai ambayo TRA walishatolea hati ya tax clearance. Hatuoni nia njema kwa watendaji wa serikali kutekeleza agizo hilo. Sana sana tunaona juhudi za kutaka kuwataka wafanyabiashara waingie mikataba kwenye kusaini mikataba ya kulipa polepole, hatua ambazo kwa maoni yetu hazizingatii agizo la Mheshimiwa Rais na nia njema kwa jambo hili.
Alafu akatokea mtumishi anahoji kauli ya rais, huyo ujue uwezo wa utambuzi wake bado ni mdogo, bado anakuwa hamuelewi vizuri rais ni nani. Na ukikuta tayari mtu anaanza kuuliza uliza hivyo, basi anatakiwa apelekwe shule ya sheria. Rais anaweza kuamua jambo kwa maslahi mapana ya taifa, na akishaamua jambo kwa maslahi mapana ya taifa, hakuna anayepaswa kupinga. Yote haya ambayo Mheshimiwa Rais anayaelekeza ni mambo ambayo yapo na yanapaswa kutekelezwa. Lakini mnaweza mkaona pia kwamba usikivu wa Rais Samia unaumba upya mwamko wa kibiashara nchini. Anaposema usikivu, inawezekana moyo alionao pengine sisi wengine hata tusiwe nao. Mambo mengi ambayo yanaendelea katika taifa, jambo la kwanza, hapendi mivutano. Kama mmemuelewa vizuri, hapendi mivutano. Anapenda watu mkae, mzungumze na mseme mmekwama wapi. Sisi wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na nani, hatupaswi kumvizia mfanyabiashara. Na hii ni tabia mbaya, kumvizia mfanyabiashara. Mfanyabiashara mwelekeze, mpe elimu. Lakini na nyinyi wafanyabiashara msitumie muda mrefu kuelewa. Manake pia kuna tatizo pia na nyinyi wafanyabiashara pia wakati fulani sikuelewa. Na nyinyi msitumie muda mrefu sana. Nimesikia hapa juzi juzi kulikuwa sijui kuna mgogoro, sijui leseni, sijui zimefanyaje leseni za wafanyabiashara wengine hivi. Nimekwisha toa pale maelekezo kwa mkurugenzi. Nimemwambia sitaki kusikia mfanyabiashara anadaiwa madeni ya leseni ambayo yamesababishwa na wizi na utapeli mkubwa wa wafanyakazi wetu sisi. Kwa hiyo nimekwisha mwelekeza kwamba kama sisi tuliweka mwizi kwenye ofisi yetu, maana yake ni kwamba kisheria sisi ndio wezi. Kwa sababu haiwezekani mtu mwenye biashara yake makubwa akaconspire eti kwa sababu ya leseni ya 150,000, 200,000, 300,000. Ingekuwa ni malipo makubwa unaweza ukasema sawa, ameweza kufanya conspiracy. Lakini sio katika hali hiyo. Lengo tunataka tufanyaje? Turejeshe mahusiano kama mlivyosema wenyewe kati ya viongozi wa serikali na ninyi wafanyabiashara.